Jijini Dar es Salaam. Hatimaye mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe ametoa tamko la Rais Samia tumelipokea positive na kwa tahadhari kubwa. Baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kuelekeza mchakato wa maridhiano ya vyama vya siasa ulipofikia na kuruhusu mikutano ya kisiasa, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe amepongeza hatua hiyo kuwa ni nzuri na muhimu sana katika taifa letu. Akiendelea kuongea, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe amesema taifa letu limekuwa na mfumo wa ukandamizaji wa demokrasia kwa muda mrefu, kuanzia ngazi ya taifa hadi vitongoji. Kwa tulipofikia, tutaangalia kwa macho maangavu utekelezaji wa agizo la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuanzia ngazi za serikali mpaka ngazi za mitaa. Ameongeza ya kusema kuwa tutakaa katika kikao cha chama kutoa marejesho na kuzungumzwa na rais katika mchakato wa maridhiano, kisha mengine yatafuata hapo baadaye. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe ametoa tamko la Rais Samia tumelipokea positive na kwa tahadhari kubwa baada ya Rais Samia Suluhu Hassan kuelekeza mchakato wa maridhiano wa vyama vya siasa ulipofikia na kuruhusu mikutano ya kisiasa. Mwenyekiti huyo wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe amepongeza hatua hiyo kwa kuwa ni nzuri na muhimu katika taifa letu la Tanzania. Na mwanajeshi wa nchini Uganda awaua wenzake watatu kwa risasi huko nchini Somalia. Tukio lilihusisha wanajeshi wa Uganda waliopo jijini Mogadishu chini ya kikosi cha mpito cha Umoja wa Afrika, ambapo ulifyatua risasi umetokea makao makuu ya kikosi hicho. Mtuhumiwa alidhibitiwa na yupo chini ya ulinzi huku uchunguzi ukiendelea kubaini chanzo. Tukio kama hilo lilitokea mwaka 2019 kwa wanajeshi wa Uganda kumuua mwenzake kisha naye kujiua kwa risasi. Ni taarifa kutoka huko nchini Somalia. Mwanajeshi wa Uganda waua wenzake watatu kwa risasi huko nchini Somalia. Tukio linahusisha wanajeshi watatu waliopo jijini Mogadishu chini ya kikosi cha mpito cha Umoja wa Afrika, ambapo walifyatua risasi umetokea makao makuu hii ya kikosi hicho. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa ufuatilia, weza kubonyeza huwe na habari hizi ya kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.